Kama kuna shida tusaidiane kama Waluhya. Tunaelewana vizuri? Juzi nilikuwa na Prime Minister, tukakaa na yeye, akaniambia chema, tukiwa na huyu women rep na huyu IBC, akatuambia tafuteni mahali Waluhya wako. Si mnaona Wakikuyu wameendelea kwa sababu Wakikuyu walikuja pamoja wakawekewa pesa. Mudavadi alisema pesa si shida, pesa ni kwa, shida ni kwamba sisi hatuungani. Registration yenu ya shilingi 200 200, tulipatia nini account namba ya kutuma kwa bank. Hiyo pesa ishikwi na mtu, hiyo pesa inakaa kwa bank. Musalia akatuambia at least tu hata na milioni 1, alafu tumuite. Tunatumana tu basi huko na wabeba nyinyi wote, mnakuja kukutana na Mudavadi. Mkija, yeye alisema msichana ambaye anafanya na cooperative, mkubwa wa cooperative bank, mkubwa ni msichana kutoka Busia.
Kutoka Busia.
Atamuauthorize tu kama ni 50 million atupatie kama Waluhya, mfanye miradi. Hizo ni si pesa zake, ni za government. Government ina pesa, lakini sisi ndio hatujui kujipanga. Wenzetu wa Kikuyu wanajua kujipanga, Wakalenjin wenyewe wanajua kujipanga, sisi tuko tu hivi. Tunaelewana vizuri? So naomba kila Mluhya hapa aregister akuwe member. Aregister akuwe nini? Member. Na ukitaka usaidizi kutoka kwa chairman ama kwa Waluhya wengine, uwe wewe ni member umeregister. Na tuna membership card. Mkisha register hizo membership card tutakuja kuwaletea. Kila mtu ajue ni namba ngapi, ili ukipata shida unakuja na ile kadi yako. Kwa mfano, leo hii chairman amekufa ama mtoto wake amekufa, nakuja na kadi, nimepata na msiba, mtoto wangu amefanya nini? Hiyo message inaenda kwa Waluhya wote, kwa sababu tuna target Waluhya 5000. Tunajua ni wengi, lakini tuna target kwanza elfu ngapi? 5. Hao Waluhya 5,000 wakitupatia hata shilingi 100 100 tu kutuma, shilingi ngapi? Hiyo ni laki ngapi? 500,000. Umesaidika ama hujasaidika?
Saidika.
Wewe utakosa kupata shilingi 100? Si utapata. So hiyo ndio mipangilio tuko nayo kama jamii, kama mimi chairman wenyu. So nawaomba mnitafutie hata kama ni mlevi ako huko ndani ama mtu aina gani ambaye anaitwa tu Mluhya, tupate namba yake ya simu na tuwaregister wote. Hata leo hii nataka nyinyi leo hii mregister, mko wangapi? Ule hajaregister akuwe member. Sawa sawa. Leo hii tukitoka hapa, kama kuna shida tutasaidiana. Mkuwe member, nijue kwamba Perani nimepata watu idadi fulani. Hata Mudavadi akinipigia simu nitamwambia leo nimepata watu fulani. Kutoka wapi? Perani. Tunaelewana vizuri? Alafu kama kuna shida msinyamaze. Women rep mko hapa, kuna viongozi wako hapa, tutasaidiana. Hakuna jambo mtu anaweza fanya peke yake. Usiogope. Semeni kuna shida hii na hii na hii, tutasaidiana. Hata kama mnasumbuliwa na wenyeji, kuna mambo tunaona wenzetu kupitia leo, tuna haki ya sisi kuja kukalisha viongozi kuambia kwamba tuna watu wetu, ili wajue pia nyinyi mko na wenyewe. Hii inakubalika sawa sawa. So chenye hii naomba jameni, muungane, mkuwe kitu kimoja.
Ikifika saa 2 na tunataka ikifika saa 2 ona, ikifika saa 2 ya usiku tunataka kuona hiyo namba iko itakuwa
Hawana neno.
Chairman, asante kwa kazi yako, na nafikiri hata kama ninaona ni kama uliposti hiyo sauti yangu niliongea nikasema Mungu aliyokuchagua, kaa ukifurahia hicho kiti na Mungu akubariki.
inaandikwa Perani, Perani, Perani. Sawa.
Bariki. Sisi hatungejua kama tungeonana. Hata mama yule mwenye alipeleka namba mpaka tukajulikana, Mungu ambariki. Hapa nyumbani hapa ndio siku hiyo tulikuwa hapa na maombolezo ya yule mama yetu Teresera. Mama yetu alituacha na tukakaa hapa kama Waluhya, na tukasema huyu wetu hatuweki ndani ya nyumba, tufungie kama Wakikuyu ama Wakamba. Huyu tutakaa naye nje, tumsingire hivi. Tukaona hata kusingira hakuna kazi, tukalala tukiimba kutoka jioni mpaka asubuhi. Wakashangaa Waluhya. Kwa hivyo hapo ndio walitujulia hapo. Sasa chama, nilikuwa nakuomba hapa Ngodo kuna watu wako Ngodo Waluhya kupita 50. Wametumana wakasema tuweze kuenda, tuende tukawaone, zaidi ya 50. Hata kuna mama alikuwa anakuja leo lakini akashikika.
Mluhya atalala wapi? Nyumbani. Na nyumbani hiyo ni nini? Ni pesa. Kwa hivyo, kwa jina naitwa Jeremiah Simwa kutoka Vihiga, nikiwa Mtiriki. Iko Mtiriki hapa? Iko mtu Mtiriki?
Onyi angekuwa amejiandikisha, narudia kusema, na shilingi ngapi? Sahii angekuwa yuko nyumbani, angekuwa ameenda kitambo. Wangapi wanataka kujiandikisha? Ni wangapi? Naona tu mkono. Ni wangapi? Naona ni kila mtu, eh? Mnataka kuwa memba. Naomba hata kama ulikuwa umeweka 200 za kwenda kununua sukuma, ujiandikishe ukuwe memba. Najua hali ni ngumu, lakini ujiandikishe. Ya kesho haujui ama namna gani? Mimi na target Waluhya 5000. Najua Waluhya wako wengi zaidi ya 10,000 hapa Kwale. Waluhya ngapi? 5000. Tukipoteza Mluhya vile Onyi amepotea hivi, kila Mluhya tu atoe shilingi 50 peke yake, hiyo ni 250. Siku tatu ya nne mtu wetu ako nyumbani, utakosa kupata shilingi 50? Huwezi kosa kupata. Na kama unaona unazo za kuchanga, unaweza toa hata 1000 ama 200 ama ngapi, lakini kwa Mluhya tu tunataka shilingi ngapi? 50. So hata wale Waluhya wamejificha humu ndani, naomba muwatafute namba yao ya simu na majina yao mututumie, kwa sababu kuna wengine ni vichwa ngumu, hata ufanye nini hawasikii. Juzi nimekuwa na Prime Minister Mudavadi, tukakaa. Mudavadi anataka Waluhya muungane, mkae kama Wakikuyu, mkuwe kitu kimoja. Saa hii pesa kwa kina Mudavadi si kitu, yeye ana authorize tu. So Waluhya mmeungana saa hii mko 5000. Hata sema Kenya watu 50 million. Si mtafanya business, hata mambo ya Kiscom mtasahau. Wewe utafanya kazi na ulipe? Huwezi. Fanya mambo yako. Mchukue pesa mfanye business, sawa sawa. Mambo mengine yatakuja tu baadaye. So nawaomba jameni, tuchanuke, tuguduke, tukue kama community zingine, itakuwa ni vizuri sana. Mimi najua sasa hivi hamna pesa, I know, kwa sababu ile changamoto mnafanya nini, mnapitia. Nyinyi akili yenu yote mmeweka kwa Peace Corps. Na mimi nikiangalia vizuri wamewabwaga, na ambapo si vizuri, hiyo ni mbaya sana. Lakini hata Biblia inasema hii mlango ikifungwa, si Mungu hufungua ingine hata zaidi ya 1000. So mimi na imani Mungu atawafungulia njia, mtapata nini? Pesa. Kama ni ajira mtapata, msiwe na wasiwasi, ila tu tuungane, tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Kazi ni nyingi za kufanya, hata kule hotelini kwa saa hizi ni high season. Mkitutembelea huko tutawaingiza kwa mahoteli.
Tuna marafiki zetu huku na mtafanya kazi. Ni kweli mtafanya kazi. Saa hizi tumeingia ile inaitwa high season. Wewe utakuwa unakaa tu unangoja mshahara mpaka saa ngapi na ulipwi. So nawaomba jameni, tujiandikishe. Ukipata ile 200 jiandikishe, ama ukisema chema, nimekosa, nimekosea 100, nitumie, nitakutumia. Ujiandikishe ama namna gani, ukuwe kwa laini ya wengine, sawa sawa. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi. Bwana Chema,
Yes.
nataka watu wanisindikize kama
Yeah,
alafu wafanya kazi wanisindikize, sawa.
Yeah. So chairman ametoa pesa hapa, tunataka tumsindikize, na utaratibu ni huu, tunakuja.